Kwa hivyo basi ukienda kule nje unampata basi kijana akimsaidia master wake au mwalimu wake ili aweze kukaa katika hali yake ya kawaida. Ukizingatia basi kile kinachompata sasa ni kwamba kuna kitu ndani yake kimewekwa ambacho basi ndio ile ambayo wanaita inner energy freezing. Maana yake ni kwamba anahitaji kusaidiwa kwa kujazwa nguvu zingine ili apate kukaa sawa. Na sasa anayemsaidia ni Dongfeng Bubai ambaye naye pia kwa namna moja au nyingine tayari hali yake sio nzuri. Ukizingatia pia alimsaidia mkewe kutoa sumu katika mwili wake. Kwa hiyo na yeye pia hali yake si njema hata kidogo. Sasa angalia, wakati binti Yeng Yeng amemshika tu kidogo, kuna kitu ana sense ndani yake na inamsaidia kidogo basi teacher au master kuondoa ile baridi baridi katika mishipa yake. Nyuma yake binti napo naye akaongeza nguvu, I mean kijana napo Li Huchong naye akaongeza nguvu ili kusudi kumsaidia master kukaa sawa. Mara nyingi unapokuwa na nguvu za namna hii ambapo basi wao wanatuonesha katika dunia yao ya kufikirika kama ambavyo wanaiita wuxia, kwa kifupi ni kwamba unapotumia nguvu zako kwa namna yoyote ile, hizi nguvu hazirudi kwa supu kama ambavyo eti sijui umekula nini au umefanya kitu gani basi ukanywa supu ukarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa kawaida hii nguvu ni kwamba basi unalazimika kwa namna moja au nyingine kuspend time nyingi sana ukiwa tayari kuna kitu kimepungua. Yani kama vile unavyoona baa zile za chaji au betri la simu yako linapoisha chaji taratibu taratibu, kwamba ulitumia kiasi fulani ukagawa ili mtu mwingine apone, basi kile kinachobakia ndo wewe unakuwa umebakia nacho. Kwa hiyo inatakiwa iwe ni mtu wa muhimu sana ambaye umeamua kujitoa kwake.
到了吗？
Hebu nikuulizeni, vipi mmewapata? Akasema hapana, lakini tumewaambia vijana wetu wasiache kuendelea kutafuta, wanaendelea kupambana kuwatafuta, bado hatujafanikiwa kuwapata.
帮助。这两
Eneo washenzi wawili tu ndo wanatusumbua kiasi hiki.
第一个拿他们开刀，
Basi Lord Zhuo akaapia kwamba kwa namna yoyote ile tutakuja tu kuwakamata. Yaani wamewaua watu wawili ambao ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Hii hatuwezi kuichukulia poa hata kidogo.
谁下的手？
Basi tungeweza kutumia muda wetu vizuri pale, tungekuwa tumeshawamaliza wale. Zingatia mtazamaji, ikiwa una uhitaji wa kununua channel yako ya YouTube, hebu wasiliana nami, utaipata channel ikiwa iko tayari kabisa, na basi ikiwa imeongezewa kasi ya aina yake, ukuaji wake utakuwa ni wa haraka sana na spidi yake itakuwa nzuri. Hata utakapofanya vitu vyako ndani ya muda mfupi utaanza kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Upande huu basi tunamwona Yubu Chen akiwa na mke wake, wanapita hao taratibu, wana sifa zao. Sasa angalia, wakawa wanaongea kwamba mimi nimefanya kilichowezekana, siwezi tena kufanya kitu chochote. Akasema lakini unajua mwanao alishatubu, alitubu akiwa anaomba kurudi, sasa wewe ndo uliyemkataa. Sasa hapo hapo aliposimama, kijana yuko hapo hapo anasikia, yani unajua tena baridi zile na nini. Kwa hiyo baridi imewafunika na ile barafu, kwa hiyo wameshikana vile vile wakiwa wamefunikwa na ile barafu, hawajui kama hapo kuna watu.
言出如山，
Unajua mtu mwanaume anatakiwa achukue maneno yake, yani aoneshe msimamo.
难道不知？冲儿迷
Lakini wewe unaona kwamba labda atakuwa ameamua kufanya anachofanya sasa hivi kwa sababu ametaka? Hapana, lakini pia ameonesha utovu wa nidhamu. Kwa kadiri mtu unavyoamua kujiingiza katika haya mambo, inafikia wakati unakuwa umepitiliza,
山儿仍，
岂止
huwezi ukaacha. Na zaidi ya yote
相
huyu mtu pia au kijana wetu ni mtu ambaye tunajua kabisa wazi ya kwamba kwa namna moja au nyingine hawezi kurejea kuwa kama yule tunayemjua sisi.
你才竟要使出
Huko chini katika hizo barafu wao wako busy wanasaidiana. Kwambia, lakini mimi naona kama wewe kuna kitu ambacho yani kama umekichukulia serious sana, yule ni kama mtoto wetu kabisa, tumemlea wenyewe.
不事小。
Kamwambia mimi sasa sijali tena heshima yangu kama unavyofikiria.
华山派的兴衰成败却是事。
Lakini ikiwa basi shule yetu inafanikiwa au kufeli, hilo ndio jambo muhimu sana ambalo mimi nalitazamia.
山儿和平之情投意合。
Naona kabisa watoto wetu jinsi wanavyopendana. Shania pamoja na Pingzi sasa wameshikamana sana. Hii nayo pia sasa vipi imekaaje?
以为是
Nadhani hilo ni jambo ambalo kwa sasa naona si muhimu sana kuliongelea.
一身不
Kwa kifupi, yule mshenzi yule kijana na mimi natumia nguvu zangu nyingi sana kuhakikisha yuko salama.
一剑宰了便是。
Lakini nikikutana na kijana huyu, haki ya Mungu, yani huyu lazima nimuue kwa mkono wangu mwenyewe. Bado ticha anaendelea kujiapiza kwamba atammaliza kijana wake kwa mkono wake mwenyewe. Mke wake akasikiliza ile na kwa hakika ile kitu ikamuumiza sana. Lakini kijana alikuwepo hapo, naye alisikia kila kitu kilichozungumzwa na aliamua kukausha.
Sasa angalia mule ndani wamepambana kweli kweli. Angalia mpaka barafu zimewafunika kabisa, lakini bado wako busy wakiendelea kutafutiana namna ya kutibiana. Sasa angalia, anakuja Shania akiwa na Lipingzi, akaona yale madubwana pale akiwa ameshikamana vile, binti akafurahia sana. Kamuita jamaa, njoo uone, njoo uone. Ah, baba na mama ndio watakuwa wametutengenezea hii.
哪有闲情逸致堆雪人啊？
Sidhani kama watakuwa ni wao.
对两个吧，男的对一个女的。
Ni wao. Yaani hapa ni kama huyu ni mwanaume afu huyu ni mwanamke.
正事要紧。
Lakini unajua tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu tuondoke bwana. Manake muda unakwenda. Sasa tuondoke na mimi nahitaji sana muda wa kukaa na wewe. Muone huko. Binti utani mwingi nini? Sasa akafika nyuma kabisa, akachomoa upanga wake.
小师妹要是朝我刺上一剑，可糟了。
Sasa anataka kutumia upanga wake kuchokonoa chokonoa pale. Na nyuma kabisa ndo Li Huchong mahali aliko. Akaanza kuwa na wasiwasi jamaa ndani kule, huyu binti akitumia upanga wake tu hapa kufanya chochote, linaweza kutokea lolote lile. Li Pingzi naye akasogea mpaka pale. Aya, sasa anampatia upanga Li Pingzi. Nia ni kwamba wanataka kuboromoa wakiamini kama lile ni sanamu la barafu. Lakini kumbe ndani mule kuna watu. Sasa binti alipofanya hivyo basi kijana akaamua kuchokonoa yeye kwa upanga ule. Anatoboa taratibu, anatoboa. Ndio furaha ambayo ameiona yeye.
你居然敢骗我！
Kwa nini sasa unanidanganya? Yaani unajifanya unagusagusa kumbe haugusi. Hey, kijana yuko pale anasikia kila kitu. Kumbuka kipindi hicho alikuwaga mtu wa karibu sana na Shania. Lakini sasa mambo yamebadilika kabisa. Basi ukitazama hapa wanatokezea upande wa pili, wanapata kuna kundi moja la watu wengi wengi hivi wanakutana nalo barabarani. Hili kundi kidogo walipokutana nalo walipata shaka kidogo, hapa wanapenya vipi? Kwanza wakaanza kuonesha ustaarabu.
林平之，
Mimi natokea shule ya mlima huu jamaa, naitwa Li Pingzi. Ah, mimi naitwa Lu Yuidao.
小白脸，
Kijana, kivipi unapita pita mitaa yetu hivi si rahisi tu, umetokea wapi?
皮底下
Shaolin au umetokea wapi wewe?
过瘾。
Basi wameelewa kinoma wale jamaa. Sasa wakati wanataka kufanya fujo. Nyinyi vipi, mbona mnamsemesha ndugu yangu mtu wangu vibaya hapa?
瞧你这浪，
Ah, dada, inaonekana wewe unajua sana mpaka unamtetea eh?
小老
Alafu huyu si ni yule mtoto wa Ibu Cheni huyu? Binti Kamai akasema, mnataka kufa hapa. Sasa wako kule wanashughulika na jambo lao kina Dongfeng Bubai, kina Ren Wochin pamoja na binti Ren Yinyin na kijana wetu Liu Chong.
说话
Lakini huwezi amini, kijana Liu Chong yuko pale, masikio yake yako nje tu, anasikiliza kinachoendelea. Anaogopa kama binti asije akaingia katika matatizo. Na upande huu basi jamaa akasema, wewe unajikuta nani kwani? Kwa sababu ni mtoto wa Master Yu? Nakuhurumia sana.
是浪得虚名。
Kwanza wewe ustahili hata kusifiwa kwa lolote yani. Kuna nini ulichonacho cha maana?
怎么叫浪得虚名啊？
Kaka, unazungumzia kumsifia kivipi? Mbona kama yani unamuongelea vizuri sana. Unajua kuna tetesi kwamba mtoto wa Yubu Chen inasemekana eti ni bora sana katika vizazi vya sasa, yani kwa upande wetu wa martial art eti mtoto wake ni bora sana, anajua sana.
生物当中，
Basi wakamdhihaki sana pale, wakaanza kucheka sana na nini, kwa sababu wanajua kwamba kwa namna moja au nyingine baba mtu sasa hivi heshima yake imeondoka kabisa. Wakaanza kumcheka pale. Sasa angalia, nyinyi mnaongea ushenzi gani?
再胡言乱语，
Basi unaambiwa kijana akachomoa panga lake.
林某不客气。
Acheni kuonesha ukorofi.
海枯石烂，两情不渝。
Angalia kinachotokea sasa. Wakati hawa wanaendelea na ratiba yao mule ndani, wakiwa wanakaribia kukamilisha wanachofanya, basi huku nje kutokea ugomvi ambao sio wa kawaida. Hapa sasa ni ugomvi ambao unamuhusu Li Pingzi pamoja na Shania na kundi kubwa sana la watu ambao hawa walikuwa wamekuja kwa uchokozi tu, wakawachokoza. Basi mapambano yakaanza kufanyika, mapambano, mapambano. Haya, mzee huku bado anaendelea kusaidiwa ili apate kukaa sawa, na prosesi yake ya kupona inaonekana ni prosesi inayotakiwa itumie muda mwingi sana. Haya, wakaanza kumdhihaki binti, wamemkumbatia pale nini, kumshikashika nini, mambo yote. Li Pingzi naye unajua si mzuri sana kupigana, hawezi. Wakamfunga kamba, panga zote zimewekwa shingoni. Maana yake ni kwamba kuchomoka hapo hawezi.
Sasa waga anamchukulia Shania kama dada, ila Shania huwa anampenda zaidi Li Pingzi, kwa hiyo huwaga amchukulii kama dada.
记得紧之城，为了救小师妹，
Wakati huo Ren Yenin alikuwa akisikia kinachoendelea humo nje na alikuwa anajua kwamba jamaa anaweza akajikuta ameshindwa kutulia, akaamua kujitokeza kwenda kwa ajili ya kumsaidia binti Shania.
还有徒弟，
Leo tumempata mtu kutoka familia ya Master Yu, sio Yu Buchen. Basi wakaanza kumcheka pale, ni kama kumdhihaki fulani. Haya, niacheni nifungueni, kama basi mnajiamini nifungueni muone. Kijana wakamshambulia, kanyaga kanyaga mateke kama yote. Yuko pale chini. Kumbuka kijana huyu hapo alipo sio kwamba ndo kashapona. Kipindi kile tulimshuhudia bado alikuwa kitandani na aliamka tu, wakawa wameenda kufuata mzee wao Yu Buchen, lakini bado hajarejea katika hali ya kawaida. Sasa angalia binti huku naye hali yake ndio kama hivyo. Jamaa wanataka kumbaka bwana. Sasa wameshamfunga funga pale. Na Li Pingzi ndio hivyo tena, wameamua kumfanya wanavyomfanya. Sasa akawa hajui anachomoka vipi.
就不信。
Huku basi Master Ren Wuxin bado anaendelea kusaidiwa ili apate kurejea katika hali ya kawaida. Wakaanza kusema haya, mtoeni nguo huyo. Kijana yuko kule ndani anasikia kila kitu. Bwana wewe, so wakaanza kumchania nguo pale pale. Chani ya nguo nini, wanataka kumbaka bwana. Alafu ni kundi kubwa la wanaume pale. Sasa pale Ren Yenin anasikia kila kitu. Na vile vile pia kijana Li Huchong naye anasikia kila kitu. Basi alitoka mule ndani haraka sana akaenda kuwashambulia wale jamaa ili kumalizana nao. Maana yake anaona kitu ambacho anataka kumfanyia yule binti si kitu kizuri hata kidogo. Na kama basi si yeye kutokea pale, na maana lingempata baya binti huyu, ambapo basi alikuwa hana mtu mwingine wa kumsaidia. Basi alipambana nao bila hata kujali kwamba hawa watu wanatokea wapi. Ndio hapo tunamwona Li Pingzi pamoja na Shania wakaanza kufungua na kamba zile. Lakini kijana alikuwa ashachukia kweli, aliona hawa jamaa si watu poa hata kidogo. Kitu cha kwanza Li Pingzi alichofanya ni kwenda kumfunika, kumsitiri kwa mavazi mrembo huyu ambaye basi alikuwa tayari yuko katika hali sio nzuri hata kidogo. Haya, huku na huku tunashuhudia kwamba basi mmoja kati ya wao alianza kumwomba msamaha kijana Li Huchong kwamba kama ikiwezekana asamehewe, wakiamini kwamba basi kwa namna moja au nyingine hawako salama. Akamwambia wewe unastahili kabisa kufa kwa kile ulichokuwa unataka kufanya, ustahili kuishi hata kidogo.
别过来！林师弟，你这个卑鄙小人，别再靠近我们！
Haya, angalia jinsi alivyozungumza naye kumsema kwa jinsi ambavyo yani jamaa anajikuta yuko na dem lakini hata kumlinda inakuwa kama shida kidogo.
英雄就
Mwambie unajifanya kwamba wewe ni shujaa.
骗世界，
Kwa kile ulichofanya hapo unafanya hivyo ili kusudi akurudie, si ndio? Si ndo maana yake?
您误会我了。
Akamwambia ndugu, tangu mwanzo wewe umekuwa yani unanichukulia ndivyo sivyo. Na mimi sielewi unatoa wapi dhana kama hizo. Basi jamaa hakutaka hata kusikiliza sana, wakaondoka zao. Sasa jamaa anamuita Shania. Hebu imagine amesaidiwa hata kutoa shukrani hasemi asante. Mwambie wewe usiingilie maisha yetu wewe. Mimi hii bado sijamalizana na wewe, siku moja mimi na wewe tutakaa tumalizane, hii bado haijaisha. Haiishi mpaka ishe. Basi akageuka zake huyo akasepa. Haya, kumbuka kumba kuna umuhimu sana wewe mtazamaji kusubscribe kwenye YouTube yetu. Subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Na ni muhimu sana basi, muhimu ukiandika comment yako unasema wewe unaitwa nani, unaandika pale jina lako pamoja na wapi ambapo wewe unapatikana au unatokea. Ile inasaidia sana wakati mwingine hata unaposoma comment au wenzio wanaposoma comment wanajua wewe ni kutokea pande zipi. Sasa angalia upande huu hapa mambo yaliyokuwa yakiendelea. Dongfeng Bubai alitumia nguvu zake zote, ikafikia sasa hata hawezi tena, yani mwili wake ni kama umeishiwa kabisa nguvu na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo imefikia mahali anatapika tu damu.
突然撤宫，
Sasa sikiliza, unajua ulipoacha wewe tu kuongeza nguvu yako hapa, ndio hayo yote yamempata. Binti naye ameanza kulalamika muda wote, naye ameanza kuwa analalamika lalamika kama Shania, sijui ametoa wapi kulalamika lalamika. Sasa unajua hiyo sumu hiyo itakuwa iko serious sana, itakuwa imemuumiza sana na jamaa pia. Labda hapo alipo ameshatumia zaidi ya 70% ya nguvu zake. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wakaanza kupatana. Labda hapa sasa itakuwa kama itawezekana
你就
Kwanza Ren Wuchong alishukuru, alielewa pia kitendo cha jamaa kutoka hapo na kwenda kusaidia kilichokuwa kinaendelea, alielewa na akasema sasa kwa sababu mliachia katikati, hii ndio maana basi jamaa pia amekuwa katika hali kama hii. Wakawa wanaendelea sasa kupiga story. Kwa hiyo tunafanyaje?
况且他在华山还有青梅竹马的小师妹。
Anasema lakini ijulikane sasa, unajua binti bado alikuwa ananungunika afu anaongea maneno fulani hivi ya karaa kinoma, yani kwamba kwa hiyo umeona babangu bora kuachana, yani kuacha uhai wake matatani ukaenda kumsaidia huyo demu wako ambao mlikuwa mnasoma wote huko katika shule ya Mlima Hua. Jamaa anamfuata akamwambia, yani kuanzia sasa hivi ni bora usahau kabisa ambacho kinatuhusu mimi na wewe, yani kilichowahi kututokea mimi na wewe achana nacho.
不孝。
Kuna picha moja tuliwahi kuifanya, nafikiri ilikuwa si Royal Prince au nini, ambapo moja kati ya wale tuliowaona alikuwa na nyota ya ajabu sana. Yani kila anachoenda kufanya kilikuwa kinapata malawama nini, yani haendi akiwa na furaha, kila mara kuna kitu kinaibuka. Sasa jamaa anapitia maisha au mambo fulani ambayo kwa namna moja au nyingine lawama zinakuwa ni nyingi sana katika maisha yake. Kafikia kipindi yeye mwenyewe hata haelewi, yani anaona tu mambo ni mengi, yani haelewi afanyeje. Huku na huku sasa akiwa ameendelea kusimama pale, ajui afanye nini, basi wao wakawa wameondoka, wamemwacha peke yake kwa amesimama mwenyewe pale. Ni kijana mdogo mkarimu na vile vile pia anashangazwa jinsi gani watu wanavyomchukulia, namna ambavyo hata mwalimu wake amembadilikia na vitu vingi vinavyojitokeza kwa sasa. Kila kitu kinaonekana kuwa tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia. Sasa wakati huo wao wakiwa wanapambana kiasi hicho katika kuokoana, upande wa pili bado upande wa Lord Zuo unamsaka, unawasaka, yani unataka kuwamaliza. Na wakiwa katika hali hii maana yake ni kwamba hawawezi wakapambana. Kwa hiyo wako mbio wanapambana kwa ajili ya kumsaidia Dongfeng Bubai. Lakini kwa upande mmoja au mwingine inaonekana kabisa jamaa hayuko salama hata kidogo. Basi wakaanza kutimuana mbio na wao. Wakati huo basi kumbuka, kijana wetu yeye ameamua sasa, walimwacha kijana wao, walimwacha, kwa hiyo amebaki peke yake, wao wakawa wametangulia na mbele huko ndo wanaenda kukutana na hiyo timu yote ya watu wote hao. Sasa angalia hao wanatokea, lakini huyu ni mke wake na Dongfeng Bubai. Kwa hiyo alipowaona wanapita, aliwaruhusu kupita, akawaacha wakiwa sasa waende watangulie, kwa sababu mume wake ndo amepatwa na ile shida. Lakini kumbuka huyu anatokea kwenye ile kitu wanaita section ya 5, yani ni King of Venom section. Ni mkuu wa kile kitengo ambacho wao hutumia zaidi sumu katika kupigana na nini. Kwa hiyo wakati walipomsogelea alitumia moja kati ya mbinu ambazo ni za kutumia sumu ili kusudi tu atoweke, akimbie, asipate kuonekana ni wapi alikotokomea.
突然出现在树林中，拦住去路，他们肯定有。
Taarifa imeenda kwa Lord Zuo kwamba Lang Feng amewafanyia hicho kitendo cha kuwatupia sumu na kisha akatoroka, na inaonekana ameamua kuchagua upande wa mumewe, yani Dongfeng Bubai pamoja na kina Ren Wuxin. Sasa huyu Yubu Chen akatoa maoni yake.
床期之内，
Akasema jamani, lakini mimi ninavyowaona upande huo wana nguvu, sijui sisi tufanyeje ili kuweza kupambana nao. Si rahisi kushinda mapambano dhidi yao. Sasa tunafanyeje ili tuweze kuchomoka kimasomaso? Ikawa sasa ni mjadala unaendelea pale ndani.
恐怕是要陷入一场。
Mimi pia na wasiwasi kwamba tukisema tupambane nao labda tutafanikiwa.
北岳衡山三位师太全部蒙难，群
Kama mnavyojua sisi wote bado tuna uchungu kupoteza watu muhimu sana, watu wazito katika eneo letu la martial art.
先生，
Tuna watu watatu tumewapoteza sasa, na ni viongozi wa muhimu kabisa katika shule za Mlima Hua.
剑派
Sasa hivi mnachukuliaje jambo hili? Yaani ina maana ni kama vile mnachukulia masihara?
各行其事，一
Hapana, lakini kila mtu anafanya juhudi kivyake. Mimi nataka haki itendeke. Kabla hawa watu hawajachukulia kawaida kufanya wanavyotaka wao, nataka haki itendeke.
左掌门
Kwa hiyo nyinyi mmechagua sasa suluhu ama basi ufumbuzi wa hili ni nini?
和则势强，分则力弱。
Basi akasema tukiungana tutafanikiwa, tukitengana tutafanikiwa.
一为一个五岳。
Umoja ni nguvu. Basi kuanzia leo shule zetu zote ziungane, tuwe na umoja.
别说了，
Kiongozi mmoja akasimama akasema usiseme sana.
我泰山派
Licha kuwa shule ya Mlima Tai kwa sasa si kama ilivyokuwa zamani, lakini tumekuwa miaka mingi tukipambana na maadui zetu.
基业，
Sasa hakuna anayeweza kutuzidi.
说完吗？
Mbona unaanza kuongea kabla Lord Zuo hajamaliza? Una maana gani? Akasema jamani, mnisikilize kwa makini sana. Nafikiri mnatuchukuliaje sijui, lakini nataka niongee kitu kimoja. Lord Zuo yuko pale anamsikiliza tu.
你若
Unanisikia kiongozi? Kama unapenda kumsikiliza Lord Zuo kile anachokisema, endelea kumsikiliza. Lakini basi ikiwa unataka kuendelea kuishi maisha marefu, nisikilize kitu nachotaka kuongea hapa. La sivyo Tusije tukalaumiana. Akachukua panga lake huyo akasepa. Sasa wao kwa wao wakaanza sasa wasikilizane, yani kunakuwa kama kuna kitu kati yao wao kwa wao, wanaanza sasa kutofautiana.
不知掌门有 何看法？
Master Yu, mimi nimesikiliza maoni yako, labda uongezee, una nini kingine cha kusema? Yubu Chen akasikiliza akasema, sasa
南北两派衡山
kwa kuwa kaskazini na kusini mwa mlima Heng au shule zetu za mlima Heng hakuna wawakilishi, nafikiri ingekuwa vyema tuanze kutafuta wawakilishi.
务要出。
Mimi bado pia nina sehemu yangu katika shule yangu, bado naendelea kule, na wanafunzi au vijana wangu bado wananihitaji sana. Kwa mimi ni waage niondoke kwa ajili ya kwenda kushughulika au kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Akawa ameinuka na yeye. Lord Zhuo anaonekana amekasirika sana. Nini kimemkwaza sijui, lakini aonesha maoni ya Yubu Chen yamechukuliwa serious, na sijui sasa huko ataongea nini, kwa sababu unajua shida ilianzia mbali wakati Liu Chong amepata nguvu nyingi ambazo hakuwa nazo hapo kabla. Sasa ukirudi pale Shaolin Temple, leo ilikuwa ni siku ya kutoa heshima kwa wale waliotangulia. Tunakuwa tumeikamilisha kwa jinsi hiyo. Nafikiri tutaona zaidi yanayoendelea katika episode zinazofuata. Tafadhali endelea kuzingatia, ungana nami katika episode inayokuja, lakini usisahau subscribe, like, comment pamoja na kushare. Mengine muhimu zaidi ambayo ni wewe ambayo hayo unapaswa kuyafuatiliza au kuyahakikisha unayafanyia kazi. Ninaposema kusubscribe, mtazamaji, najua wewe ni moja kati ya mashabiki wa nguvu, huwa unazingatia sana kusubscribe, labda pengine au pengine wewe ni mtazamaji ambaye umekuja hapa mara nyingi lakini kusubscribe ndio haufanyi hivyo. Basi mimi nakukumbusha, hebu jitahidi leo subscribe, kwa sababu ukifanya hivyo basi unatengeneza wepesi, mambo yanakuwa mazuri, kila kitu kinaenda on point kabisa na mambo mengine yanaenda vizuri kabisa bila shida yoyote. Hebu subscribe leo, hakikisha una like, una comment, una share. Na vile vile ikiwa una uhitaji wa kufanya matangazo yako hapa, unaweza basi ukaweka matangazo yako hapa na ukafanikiwa. Unaweza kuwasiliana nasi, namba zinaonekana mara kwa mara katika simu yako. Kama uko nje ya Tanzania kuna namba ya WhatsApp, na kama uko Tanzania kuna namba ya kawaida ya kupiga kwa simu ya mkononi. Kama unakuwa nje ya Tanzania kuna namba ya WhatsApp, na kama uko ndani ya Tanzania kuna namba ya kupiga kwa simu ya mkononi. Ikiwa unahitaji kutangaza biashara yako, wasiliana nami kwa namba zinazoonekana. Ikiwa basi unahitaji pengine huduma ya kununua YouTube channel yako nawe uanze kuteleza taratibu, basi unaweza pia kuwasiliana kwa kutumia namba zinazoonekana katika skrini yako vile vile. Haya, wakati mwingine tutakutana katika episode inayofuata, lakini nikukumbushe kunaye kijana wetu anaitwa huyu ni Jonathan Simovwe kutokea Zambia, moja kati ya watu wa maana kabisa. Hivi ninavyozungumza watu wa Zambia kule, sijui kama mnanisikia, na nina imani nyinyi ni mashabiki zangu, lakini mnaye pale Jonathan, anaitwa Jonathan Simovwe ambaye ni mwanamuziki hivi sasa anafanya vizuri kweli kweli Tanzania. Kama hamjui, kabla hajawa star mkubwa Tanzania, na wewe uko hapo na haujawahi kusubscribe hata YouTube yake, hebu leo nenda katika YouTube channel yake, alafu nenda kabonyeze pale subscribe. Nafikiri hii itakusaidia uwe naye karibu zaidi. Na kuna kijana mwingine anaitwa Mani Melody, huyu yupo TikTok. Nimeona ukurasa wake wa TikTok wa moto kweli kweli. Kama utapita katika ukurasa wake kuna mambo mengi utayapata kutoka kwake. Nenda fuatilia, jua zaidi kuhusiana na yeye na utapata mambo mengi mazuri yatakayokufurahisha, na unaweza pia kufollow akaunti yake. Ikiwa utamtaka Jonathan Simovwe, unaweza kwenda kwenye YouTube na ukaandika au kusearch kwa kuandika kama ambavyo inaonekana katika screen yako hivi sasa hivi, Jonathan Simovwe. Subscribe channel yake upate kujionea mambo mengi, mambo ya maana, mambo mazuri. Jamaa ni mtu mwenye kipaji na anafanya vizuri sana, na kwa kadiri anavyokwenda namna hii, nina uhakika kabisa anakuja kuwa mtu mkubwa kabisa katika siku chache zijazo. Haya, tutakutana katika episode inayofuata.